Ukiona umeota ndoto ya namna hii, unaona nyoka mkubwa sana amekuvilinga au anakufukuzia, manake hapo shetani anafuatilia maisha yako. Kuna wengi wanaotaga nyoka mkubwa anawafuatilia, nyoka anataka kumzuru, nyoka anamfukuzia, lakini anapata shida. Ukiona nyoka, manake shetani anafuatilia maisha yako. Yaani unapomuona nyoka, manake umemwona, yani ni utawala wa shetani mwenyewe anafuatilia maisha yako. Manake hapo unahitaji kutafuta msaada wa watumishi wa Mungu waweze kukusaidia. Kuna namba za kina Pastor Nyundo tunaacha kwenye YouTube, kwenye Facebook, lakini chukua namba hizo wakusaidie, kwa sababu peke yako utaweza, kwa sababu nyoka ni shetani. Na kama unamkumbuka bustani ya Edeni pale, ndiye aliyemdanganya Adamu na Hawa. Sasa unapomwona nyoka usichukulie masiala, manake ni shetani live kabisa, anadili na maisha yako. Anaweza karibu uchumi wako kabisa, iwe ni ndoa yako, iwe ni kila kitu chako unachokimiliki. Manake shetani hanaga faida kwa mwanadamu. Shetani analeta hasara kwenye maisha ya mwanadamu. Manake ana hasira na mwanadamu kwa sababu mwanadamu ndiye aliyechukua nafasi ile ya Lucifer. Baada ya Lucifer kumsifu Mungu, Lucifer alipokataa, basi wanadamu sisi kama kina Pastor Nyundo ndio tunaomsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Sasa ile nafasi tumeichukua sisi, shetani hafurahi na hajafurahi. Sasa unapomuona nyoka, manake nyoka mkubwa au wa madoa gani anakufukuzia, anafuatilia, manake huyo ni utawala wa shetani au shetani mwenyewe anafuatilia maisha yako. Be care, tafuta watumishi wa Mungu na barikiwa sana na Mungu. Yawezekana ukatamani kushiriki baraka au sadaka, kutoa sadaka katika ibada hizi ambazo zinaendelea hapa YouTube. Usisahau, fanya hivyo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tutaweza kutumia namba hii 0756 56 8003. Hii ni namba ambayo itakuwa ni namba ya sadaka, lakini pia unaweza ukapiga kama unahitaji ushauri, unahitaji maombi, na maombi ni bure. Narudia tena, yule anayetaka unataka au unasikia ndani kushiriki kwa sadaka, basi unaweza kutumia namba hii 0756 56 8003, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na mimi pia natamani nikuombee na nitakuombea utapofanya hivyo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.